Mapenzi Yananitesa sehemu ya 13. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo wakati wazazi wa Joshua wameingia kule kwa Judith na Joshua naye alifungua mlango akaingia ndani. Nini kiliendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Mama yake akageuka na kumwangalia kusema kwa mshangao, Joshua. Hapa Joshua akamsalimia mama yake. Shikamoo mama. Ila mama yake hakuitikia bali alimuuliza swali. Joshua, ndio umerudi huu muda hapa ni kwako? Joshua akajibu, nishatoka ila kuna kitu nimesahau ndio maana nimerudi kuchukua. Kwa hiyo ni kweli unaishi humu Joshua? Ndio mama, kwani kuna tatizo gani? Mama yake alikaa chini kabisa, akatikisa kichwa na kusikitika, kisha akamuuliza mwanae, mara ya kwanza ulisema nini kuhusu binti? Si ulisema unataka kumsaidia wewe? Kwa msaada wako ni kumfanya awe mke wako. Ni kweli nilipanga kumsaidia, ila nataka awe mke wangu kwa sababu nampenda sana. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu. Kwa kifupi mama, tayari nimeshaenda kwao na karibia kutoa posa ili nifunge naye ndoa. Mama yake alinyanyuka pale alipokaa, kisha akamshika mkono Angelina na kuondoka nao. Basi Joshua akanisogelea na kuniambia, usiogope chochote na kila kitu kitaenda sawa. Sawa, kila kitakachoendelea huwa unaniambia. Alafu akachukua alichosahau na kuondoka zake. Nilikaa na kutafakari sana. Hivi wale ndio ningebaki mwenyewe ingekuwaje? Niliwaza sana, kisha nikaendelea na mambo yangu. Mchana wa leo alikuja tena Kisura na bosi wake. Kisha akaniambia, Judy, tumeshakutafutia chumba sehemu nyingine ili uweze kuepukana na mambo kama ya jana ya yule mama kuja hapa kukupiga, sisi tunataka uhame hapa. Nikatulia kwa muda na kusema swala yule mama mkwe tumeshalimaliza na tushakubaliana na mimi. Kisura akaniuliza kwa makini, una uhakika Judy? Yule mama alivyo mkali vile umemalizana naye kweli? Ndio nimemalizana naye. Huyu bosi alichoka sana kusikia maneno yangu. Basi wakaamua kuniaga na kuondoka zao. Sikutaka kujali sana haya mambo, kwa nikaendelea tu kufanya shughuli zangu kama kawaida. Jioni ya leo nikapokea message kutoka kwa Angelina. Naona umepata furaha sana. Joshua hataki kumsikiliza hata mama kabisa. Kwa hiyo wewe ndio umekuwa mama wa Joshua. Hongera sana. Umefanikiwa kusambaratisha familia. Nilisoma message hii mara mbili mbili. Nilikuwa nimeamua kuipuuzia, ila kwa kweli niliumia kusoma kuwa nimefanikiwa kuisambaratisha familia. Mimi sikutaka kuigawa familia yao kabisa. Ila sijui kwa nini wameshindwa kunikubali mimi. Licha ya Joshua kusema kuwa mimi ananipenda, ila mimi nimeona kuwa naye karibu ni kufanya amani itawale katika maisha yangu. Amani iliyokosekana kwa muda mrefu sana. Sikuweza kujibu ujumbe kutoka kwa Angelina kabisa. Usiku kama kawaida Joshua alirudi na alikuwa yuko sawa kabisa. Yeye hakuonekana kuwa na mashaka kabisa. Akaniambia, nilipita nyumbani kuongea nao mara moja na tumeelewana vizuri sana, kwa hiyo wamekubali. Nikamuuliza wamekubali? Akaniambia ndiyo, kwa nini wakatae? Mimi nakupenda wewe na mimi ndiye nitakayeishi na wewe, wala sio mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo lazima wakubali tu. Nikamwambia sawa, je, wamekubali? Akaambia hilo niachie mimi, nipo kwa ajili yako na wamekubali, hakuna shida. Niliposikia kuwa wamekubali kidogo moyo wangu uliridhika na kufanya nijihisi vizuri sasa. Kulipokucha Joshua akajiandaa na kuondoka, kisha akaniuliza, hivi kuna akiba ya pesa ndani kweli? Unga, mchele na mafuta si vipo? Nikamwambia nimebakiwa na akiba ya 5,000. Inatosha kwa mahitaji kabisa. Akaniambia sawa, leo nitawahi kurudi. Kwa hiyo chakula cha jioni usipike, tutaenda kula mahali. Alafu nitakuachia akiba nyingine, maana jana sikupata muda wa kutoa pesa. Nilitikia hapa, basi Joshua akanibusu na kuondoka zake. Jamani, hivi mnajua kale ka feeling kakubusiwa na mtu unayempenda eh? Nahisi kama unaloaloa hivi. Yeah, ndio wako sasa ambako nilikahisi wakati huo. Nikaitika hapa, basi Joshua akanibusu hivyo. Muda kidogo nikapigiwa simu na Kisura na kuanza kuongea naye.
Akaniambia, Judy, unaweka kuwa usalama upo hapo mahali hapo ulipo? Nikamwambia ndio, nipo salama. Akaniambia mama ana mashaka sana na wewe, anakuhurumia sana, natamani hata uje nyumbani kama hapo ameshindikana. Nikamwambia niko salama Kisura, nashukuru kwa kujali. Akaniambia sawa ndugu yangu, kama kuna lolote basi usisite kututaarifu. Nikamwambia sawa. Basi nilimaliza kuongea na Kisura na kukata simu. Ila mara nikashangaa mlango unafunguliwa kwa nguvu. Akaingia mama Angelina pamoja na vijana watatu. Sikuelewa kabisa. Basi mama akawaambia vijana, anzeni kupakia kila kitu kwenye gari. Hawa vijana wakatoa vitu ndani. Mimi nikashangaa na kumuuliza mama, kwani kuna nini? Akaniangalia kwa jicho kali kidogo na kusema, nakuhamisha hapa mjinga wewe. Huwezi kufanya nikosane na mwanangu kipenzi. Nilikuwa nashangaa sana, nikatoka nje na kutoa simu kisha kuweza kupiga ili nimwambie Joshua, lakini nilinyang'anywa simu. Kuangalia aliyenyang'anya alikuwa Angelina, huku akimwambia mama yake eti anataka kumpigia simu Joshua. Mama yake akanisogelea na kunizaba kibao cha nguvu, kisha akasema kwa ukali, unataka nini? Tena shukuru kuwa mimi ni mama mwenye roho nzuri sana. Siwezi kukuacha utangetange, ndio maana nimekutafutia sehemu nyingine ukaishi huko mbali na mwanangu. Kitu nisichotaka ni wewe kuwa na karibu na mwanangu basi. Nikaamua kumchukua mwanangu na kumbeba mgongoni, maana alitoa vyombo walikuwa akitoa ovyo ovyo. Moyo wangu uliumia sana, nilianza kujiona kuwa pengine nina nuksi na mikosi. Vijana walipomaliza kupakia vyombo, mimi na mwanangu tuliamriwa kupakia kwenye gari, ambapo nilifanya hivyo, kisha safari yangu ya makazi mapya ikaanza. Sehemu niliyotafutiwa sasa ilikuwa ni mbali, hata sikutegemea kama nimetafutiwa sehemu ya mbali. Maana tulikaa kwenye gari kama masaa matatu hivi. Hata mtoto wangu akaanza kulia njaa, maana hata uji sikumpikia asubuhi, sababu alikuja kabla sijafanya shughuli zangu. Tulifika, vitu vyangu vikashushwa, nikakabidhiwa chumba na kuonyeshwa mwenye nyumba. Yaani vitu vyote vilishushwa nje. Kwa ni mimi ndio nilitakiwa kuvipanga ndani. Walishusha kila kitu na kuniacha hapa, kisha wakaondoka pamoja na simu yangu. Leo sikuachua pesa yoyote ile na mama Angelina, kwa nilibaki tu na ile akiba nilomwambia Joshua. Nikakaa chini kwanza nikatafakari, maana hata sikujua naanzia wapi kupanga vile vyombo ndani ya chumba nilichokabidhiwa. Basi nikainuka kwanza ili niangalie chumba. Uwi, kulikuwa kumejaa vumbi jamani. Yaani inaonyesha hakijakaliwa na mtu kwa kipindi kirefu sana. Niliwaza sana kuwa naanzia wapi na kuishia wapi, tena nikiwa na mtoto mgongoni. Sikuelewa, maana kama nikiamua kusafisha chumba na mtoto wangu lazima nitampa shida ya mafua. Na alikuwa akilia njaa, ikabidi kwanza niwashe moto nikampikia uji kwa sababu kuna maji kama ndoo moja ndogo niliingiza kwenye gari. Kwa nikawa na akiba ya maji. Uji ulipoiva nikamnywesha mwanangu kwanza, huku nikifikiria mambo mengine. Baada ya mwanangu kushiba, nikambeba mgongoni tena na kuanza kujiuliza sasa pa kuanzia na kuishia. Yaani sikuelewa kabisa. Je, namwachia mwanangu mtu? Sijamzoea yoyote yule. Huu kama mtihani mkubwa sana kwangu. Ila chumba nilicholetwa ni lazima nikifanyie usafi wa hali ya juu. Natakiwa kuwa na maji ya kutosha. Nikaona cha msingi nipate maji kwanza. Kisha naweza omba mtu anishikie mtoto nifanye usafi, au nitafanya naye usafi tu, sababu nikimwaga maji kwenye chumba nitapunguza vumbi. Basi nilipoangalia sikuona hata dalili ya bomba. Ikabidi niende kwa mama mwenye nyumba niliyotambulishwa. Nilimkuta tu amekaa akisuka mkeka. Basi nikamuuliza, samahani mama, naweza kupata maji sehemu gani hapa? Basi mama akaniangalia na kunijibu, yani kero ya huu mtaa ni maji binti yangu. Tunateseka na maji mwanangu, hatari. Nyumba za mabosi tu ndo zina maji. Sasa hapa nyumba ya 5 kutoka hapa kuna maji ya kisima. Alafu nyumba ya 7 kutoka hapa kuna maji ya bomba, ndio kwa ajili ya kunywa na kupikia. Ila kisima tunatumia kwa ajili ya kufua, kuoga na kuosha vyombo na mambo mengine. Ila ujipange, maana kisima ndo 200, ila ya bomba ndo 500. Unajua nilihisi kuchoka kabisa mpenzi msikilizaji. Nilichoka akili pamoja na roho yangu. Basi nikamshukuru na kuondoka na mwanangu. Kisha nikabeba ndoo huku nikiwalaumu sana wale vijana waliomwaga maji wakati wa kubeba ndoo zangu. Yaani ile moja nisingebahatika kuipandisha mwenyewe kwenye gari, basi nisingekuwa na maji kabisa. Basi nikafika hadi kwenye nyumba yenye kisima cha maji na kubahatika kupata hiyo ndoo moja. Nilibeba huku nikiwa na mtoto wangu mgongoni hadi kwenye chumba nilichopangiwa. Ila nikaona nikabebe na ndoo moja ya maji ya bomba ili nikianza usafi na kutulia, nitulie kutafakari haya yanayoendelea kwangu. Nilienda hadi kwenye nyumba niliyoelekezwa na kukinga maji, nikalipia na kubeba ndoo yangu. Nilipokuwa naondoka, nikashangaa mtu akiniita, "Judy, Judy." Hapa nilishtuka kidogo na kugeuka. Nikaona ni bosi wake Kisura ndiye aliyeniita. Mpenzi msikilizaji, kila penye jaribu hapakosi msaada. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club ili kuwa wa kwanza kupata kila simulizi itakayowekwa Simulizi Club. Uwepo wa sauti hii ni sapoti yako wewe msikilizaji, wala si kitu kingine. Mimi siwezi kuringa wala kutamba kama sikusapotiwa na wewe. Hii sauti yangu haitakuwa na maana kama hukunipa sikio lako. Mimi naamini unaelimika na kuburudika. Dondosha tu comment yako hapo chini. Kama huwezi kudondosha comment, basi una like, si ndio? Iko hivyo, subscribe. Usisahau kubonyeza ile alama ya kengele. Hapa nilishtuka kidogo na kugeuka, nikaona ni bosi wake na Kisura ndo aloniita. Basi nilipomwangalia vizuri na yeye aliniangalia vizuri na kushusha ndoo ya maji kichwani mwangu, akaniuliza, "Kulikoni, kipi kimekupata? Unafanya nini huko?" Nikatulia kwa muda, nikamwambia hata sijui nianzie wapi kukueleza. Akaniambia, wewe anzia popote, uniambie ni kitu gani kimekupata. Unajua sikuelewi kabisa. Nikamwambia basi twende kwanza ukaone nilipo, pengine unaweza kunielewa. Basi nikaongozana na huyu bosi. Nilipotaka kujitwisha tena ndoo, alikataa na kusema kuwa ataibeba yeye, huku akisikitika na kusema siwezi kuvumilia kuona mwanamke na mtoto mgongoni kisha na ndoo kichwani. Hapana ise, huu ni ukatili mkubwa sana. Kweli huyu bosi alibeba hii ndoo hadi tulifika kwenye chumba nilichopangishiwa. Akaniuliza, hapa imekuwaje? Kwa nini uko hapa? Huyo Joshua ndo kakuleta hapa? Nikamwambia hapana, ila mama yake ndo kanileta hapa kwa vile hataki niwe karibu na mwanae. Huyu bosi alitikisa kichwa akasikitika na kuniuliza, hivyo ushangai kwa nini chumba kina vumbi hivyo? Nikamwambia sijui. Nasikitika sana na kuumia sana. Hata sijui kwa nini huyo mama aliamua kukuleta kwenye huu mtaa. Nadhani kwa ajili ya kukuchomesha tu. Tatizo sio huu mtaa pekee, ni kukuleta kwenye hii nyumba. Inasikitisha sana. Nikawa namsikiza kwa makini, akaendelea kuongea. Kwanza huu mtaa una shida sana ya maji. Hilo sio tatizo sababu kuna nyumba zina maji. Ila tatizo lipo kwenye hii nyumba. Mwenye hii nyumba ni mshirikina na anajulikana mtaa mzima. Hiki chumba huwa hakikaliwi na mtu kabisa. Kwanza mvua ikinyesha kinajaa maji. Alafu mwenye nyumba mwenyewe ni mchawi balaa. Huwezi kulala kwa amani humo ndani. Na kuhurumia sana we na mtoto. Hapa sio mahali sahihi. Kuna vumbi sana sababu hakuna mpangaji anataka kukaa hapa wala kuishi kwenye hii nyumba. Yaani kuishi kwenye hii nyumba ni sawa sawa na kuishi jehanamu. Sidhani kama umeangalia hata choo cha hii nyumba. Nikatikisa kichwa kuwa hapana, yani sijakiangalia, maana ni kweli sikuangalia. Basi akaniambia tusiandikie mate wakati wino upo. Nenda kaangalia alafu nipe mrejesho. Akanionyesha tu choo kilipo nami nikaenda kukiangalia. Kwa kweli sijui kama hiki choo kuna binadamu mwenye akili timamu alikuwa akiingia. Choo kilikuwa kimejaa hadi juu. Funza alikuwa anatoka huku haja zingine zikielea tu. Nikasikitika na kurudi kwa bosi ambapo akaniambia, umeona? Nikamwambia ndio nimeona. Akaambia sasa hii nyumba haina mpangaji mwingine.
Nadhani wewe tu umeletwa hapa kama chambo na kuhurumia sana tena sana. Hapa hakuna maisha. Huyo mama kakuleta hapa kukutesa tu. Sikia, pale ulipotoka kuchota maji ni nyumbani kwa mjomba wangu. Nimekulia pale na ninawajua vizuri sana. Kama upo tayari kufuata ushauri wangu nisikilize. Basi mimi nikawa makini kumsikiliza. Akaniambia naenda kuchukua gari tubebe hivyo vitu vyako, tupeleke pale watakuhifadhia. Kisha siku mbili tatu utakaa pale huku na kutafutia sehemu ya kuishi ambayo itakuwa nzuri kwako. Kama upo tayari basi nifanye hivyo. Kwa kweli sikuwa na budi kukubali, maana hata mimi niliingiwa na uoga wa kuishi mahali hapa. Kwa hiyo bosi aliita usafiri akapakia vitu vyangu kisha tukaondoka. Kweli tulifika hapa ambapo huyu bosi aliongea na ndugu zake na wakanihifadhia vitu vyangu kwenye moja ya store na mimi nikakaribishwa ndani. Basi huyu bosi akaniambia nadhani kesho kesho kutwa naweza nikafanikisha kupata chumba sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwa na amani mahali hapa. Nilimshukuru sana kisha akaondoka zake. Sikuwa na simu, kwa hiyo sikuweza kuwasiliana na mtu yoyote yule. Basi kuna mdada hapa ambaye nilipelekwa kwenye chumba chake kwa nitaishi humu kumsubiri bosi wa kisura. Nikiwa naye chumbani akaniuliza, umefahamiana wapi Jimmy? Nikashangaa, Jimmy? Akaniambia ndiyo Jimmy, umefahamiana naye wapi? Nikamuuliza Jimmy ndo nani? Akaniambia ha, ina maana humjui mtu alokuleta hapa au ana jina lingine? Nikamwambia kwa kweli mimi sikuwahi kabisa kujua jina la bosi wa kisura. Muda wote nilikuwa namuita bosi tu, hata sikujua kama jina lake ni Jimmy. Basi nikamjibu dada. Nikamwambia yeye ni bosi wa ndugu yangu. Akaniambia oh, kumbe, ila anaonekana kuvutiwa na wewe. Mgumu sana kusaidia watu huyu. Ni mgumu sana. Nikatulia tu, akaniambia tena, nasikia ulipelekwa kwenye ile nyumba ya bibi Kigagula. Uwi, sijui kama usiku wa leo ungelala. Yaani usiku huu ungekuwa kuamshwa na vifinyo tu vya kukaribishwa. Haki ya Mungu. Akacheka na kusema, bibi mchawi sana yule. Anajulikana mtaa mzima kuhusu uchawi wake. Vipi? Kuna muda ulimpatia mwanao labda amshike? Nikamwambia hapana. Bora. Maana ungejuta. Unadhani wewe mwanao angelala leo? Asingelala, angeweseka balaa. Angempiga zongo, yani mtoto angekusumbua huyo hadi maji ungeitama. Kwa kweli haya maneno niliona ni afadhali bosi wa kisura kakutana na mimi, maana hata sijui ingekuwaje. Usiku ulifika na nilikaribishwa chakula kwenye hii familia ambapo nilikula na kuwashukuru sana. Kisha nikaenda kulala. Kawaida mimi sio mtu wa kuongeaongea sana. Kulipokucha nilikaa na kumnyonyesha mwanangu. Basi dada ambaye nimelala naye akaniuliza, hivi hata jina langu umelijua kweli? Nikatikisa kichwa kuwa sikulijua. Basi akasema, we ni wa ajabu sana, sikupata kuona. Maana hata kuniuliza jina hakuna. Mimi naitwa Rehema. Wengine wanapenda kuniita Ray. Kwa hiyo ukiniita vyovyote vile utakavyojisikia sawa. Nikamwambia oh, sawa. Sawa dada Rehema. Akaambia okay, ngoja nikupe sheria za hii nyumba. Huwa tunakula pamoja usiku kama vile jana. Ila asubuhi na mchana mtu anajitegemea mwenyewe. Kama una kiela chako unaweza kununua hata miogo au kitu chochote kile upoze njaa. Usije kuona kama umetengwa hivi kutokupewa chakula cha asubuhi wala mchana. Hapa ni kujitegemea, ila usiku ndo kuna chakula cha pamoja. Niliinama tu, ila nilishangaa sana namna huu utaratibu, maana niliona ni utaratibu mpya kabisa kwangu. Huku nikiangalia pesa nilikuwa nayo. Bosi wa kisura hakuja leo. Nikajua kesho atakuja, ila hakuja pia. Nikiangalia pesa yangu nayo inaisha kabisa, maana nilikuwa namnunulia mtoto uji na kumnywesha, na mimi nilikuwa nanunua miogo na kunywa na maji, huku nikingoja chakula cha usiku. Niliona kabisa sasa nitaanza kukaa na njaa huku nikisubiri chakula cha usiku tu. Ni kweli hapa nilikaa wiki nzima bila bosi wa kisura kuja, hadi nikakata tamaa. Ila kwenye hii nyumba hapakuwa na kero yoyote ile zaidi ya kujitegemea chakula tu cha asubuhi na mchana.
Nikaanza kujifunza kubana bajeti ya hali ya juu, nikula usiku tu. Nikipata hata 500 basi naweka kwa ajili ya kumnunulia mwanangu uji. Sikutaka kumsumbua mtu kuhusu swala la uji wa mwanangu. Hili swala lilimfanya mwanangu kutopata chakula cha kutosha. Basi na mimi mwili nao ulianza kupungua kwa kasi sana. Siku bosi wa kisura anakuja alishangaa sana. Akaambia, Judy, mbona umepungua hivyo? Nikashindwa kumwambia ukweli, ila akasema leo tutaenda kwenye makazi yako, makazi mapya. Nimeshapata sehemu nzuri, nilitingwa sana na kazi, ndio maana ukaona kimya. Huyu bosi hakukawia, ni kweli kabisa. Alileta usafiri, alinisaidia baadhi ya watu kupakia pale vitu vyangu kwenye gari. Kisha tukawaaga hapa na kuondoka kuelekea kwenye makazi mapya. Tulifika kwenye makazi mapya, ilikuwa ni chumba kizuri sana, tena kilikuwa kizuri kushinda hata kile cha mwanzo ambacho nilitafutiwa na Mama Angelina. Kilikuwa na choo ndani na kikubwa cha kupendeza na kutosha. Kilikuwa kisafi, yani chumba ambacho kilishafanywa usafi kabisa. Basi huyu Jimmy akanisaidia kupanga vitu ndani ya hiki chumba ambapo vitu vyote vilitosha na sehemu kubwa tu ilibaki. Kisha ndio akakaa kuongea na mimi, akaniambia, hebu Judy, niambie ukweli, kwani umepungua hivyo? Baada ya kusisitiza sana nikaamua kumwambia ukweli. Nikamwambia mimi sikuwa na pesa, alafu pale chakula cha asubuhi na mchana cha kujitegemea, kwa hiyo hilo swala likanipa shida sana. Akaniambia, oh, pole sana Judy. Sio kwani sikukuachia pesa. Simu yako nao napiga haipatikani. Nikamwambia nilinyang'anywa ile siku, kwa hiyo sina mawasiliano ya mtu yoyote yule. Akaniambia, da, pole sana Judy. Unajua maisha mengine yanaumiza sana. Leo nimechoka sana, sitaweza kuondoka, kwa hiyo nitalala hapa hapa. Sikuwa na tatizo kwa hili, maana hata Joshua alikuwa akilala pale nilipokuwa naishi na amani ilitawala. Usiku ulipofika na kupata chakula cha usiku pamoja, ndio huyu bosi akaanza kuniambia, hivi Judy, unafahamu jina langu kweli? Nikamwambia hapana, ila nilisikia tu anakutaja kwa jina la Jimmy. Akatabasamu na kusema, ni sawa kabisa, mimi jina langu ni Jimmy, ila kuna jambo nahitaji kukwambia ulijue. Nikamwambia jambo gani hilo? Akaambia ni lile lile ambao nilisema siku ya kwanza nilipofika na kukuona. Kwa kweli mimi navutiwa sana na wewe Judy. Nakupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu na hatimaye uwe mke wangu. Nikakaa kimya, maana maneno nimeshaambiwa na Joshua. Basi huyu bosi akasema, kimya anamaanisha kuwa umekubali Judy, si ndio? Nikakaa kimya bila kujibu. Ila baada ya muda nikamwambia mimi ni mpenzi wa Joshua, maana ndiye aliyesema kuwa anataka kunioa. Huyu bosi akacheka na kusema, uolewe wapi na mtu ambaye ndugu zake hawakutaki? Kama ndugu hawakutaki, jua kabisa hapo hakuna ndoa. Usijidanganye Judy, mimi ndiye mwanaume sahihi kwako. Niliendelea kubaki na msimamo wangu kuwa yupo Joshua, maana kiukweli kwa sasa nilihisi kumpenda sana Joshua. Muda wa kulala ulipofika nilala karibu na mwanangu kama siku zote, ila huyu bosi akaanza kulazimisha nifanye naye tendo. Nikakataa huku nikisema mimi nina mtoto mdogo. Akaniambia, kwani ukiwa na mtoto mdogo ndo nini? Umesikia baba na mama huwa hawafanyi baada ya kuzaa? Mbona kawaida hii? Nani kakudanganya kuwa watu hawafanyi? Akaendelea kunilazimisha, ila nilikataa kabisa. Nakumbuka Joshua hajawahi kuniambia hivi hata mara moja, licha ya kulala na mimi siku zote. Basi humu ndani tukawa tunabishana sana, ila huyu bosi akatumia nguvu na kunibaka. Nililia sana, nikawaza kwa nini Joshua kuniambia kama wanaume wote sio kama yeye. Nilipata maumivu sana kwenye moyo wangu. Kumbe kelele zangu zilifika hadi nje. Alafu tukasikia mlango ukigongwa kwa nguvu sana. Nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Malikia ama Leila Timboyo, unaweza kuniita hivyo, kutokea hapa Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu ili uwe wa kwanza kupata notification yoyote ile tutakayoiweka katika kurasa zetu.